Wasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba, matamanio yao na maono yao ni makubwa kwelikweli kuelekea msimu wa 23 24. Wanasema wakati mwingine unaweza ukasajili vizuri sana lakini usipate matunda ambayo umeyatarajia.
Mashabiki wa Simba inaonekana shauku yao ni kubwa kutokana na jinsi ambavyo hii misimu yao miwili iliyopita.
Ndio.
Msimu uliopita hawakupata taji lolote la mashindano ya ndani. Msimu juzi pia ni hivyo hivyo, hawakupata taji lolote la mashindano ya ndani. Kwa hiyo kwa timu kubwa ya kariba ya Simba ambayo ishazoea kutoa mataji mara kwa mara, ikipita misimu miwili ni ngumu sana kuweza kuvumilia kwa msimu wa tatu kumaliza tena bila taji lolote.
Ndio.
Kwa hiyo na ukiangalia aina ya majina ambayo yamesajiliwa mpaka sasa ni majina ambayo yanavutia. Ni wachezaji ambao kikawaida kabisa wanaonekana wachezaji ambao ni wenye uwezo mkubwa sana. Amerejea Miquissone ambaye ana kumbukumbu nzuri sana na wana Simba. Mtu kama Ngoma ni mchezaji ambaye jina lake si geni kwa mashabiki wa mpira hapa nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa wanaleta matumaini kiasi fulani kwa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Lakini nikirejea kwenye kauli ya Robertinho, nafikiri anafahamu anachokizungumza na inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi isiyo hivyo sana kiuhalisia.
Ndio.
Haiwezekani na sisemi kama nataka kumkosoa Robertinho, lakini najua watu ambao wanazungumza nao. Kiuhalisia mimi nasema hamna coach ambaye anaiset timu yake iende kushambulia tu peke yake.
Yeah.
Football ni pande mbili tu, ni namna gani ambavyo unashambulia na namna gani ambavyo unazuia. Naelewa aliposema kwamba anapenda timu yake icheze zaidi kwenye zone ya mpinzani wake.
Ya mwisho. Yeah.
Maana yake ni kwamba hiyo kauli inalenga, inawezekana anachotaka kutengeneza ni kwamba hata kwenye swala la uzuiaji aanze kulifanya kwenye huko huko kwa mpinzani.
Yeah.
Sio kwamba apoteze mpira then wachezaji warudi nyuma walinde kwenye goli lao. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anaichezesha Simba msimu uliopita, wanaoanza kazi ya uzuiaji sio mabeki, ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi za mbele. Chini ya Robertinho, Chama alikuwa anafanya kazi ya uzuiaji, mchezaji ambaye watu walikuwa wanamuona hawezi sana kufanya kazi hiyo. Kibu Dennis alishine sana kutokana na kuweza kuifanya hiyo kazi vizuri sana. Kina Saido, kina Baleke wote wanahusika na kazi ya uzuiaji. Na kwenye system hiyo ukiwa na wachezaji ambao wanaanza labda kupress kuanzia mbele kabisa, wanatengeneza confidence kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la nyuma, kwa ajili wanajua tukipoteza mpira wachezaji wetu wa mbele wanaanza kutusaidia sisi kuzuia. Kwa hiyo hata sisi wachezaji ambao tunacheza kwenye eneo la nyuma hatutapata kazi sana ya kuzuia eneo kubwa. Kwa hiyo kauli ambayo ameitoa Robertinho si kwamba yeye ataingia kwenye kiwanja cha mazoezi na kiwanja cha mashindani akisema kutoka kwamba mimi akili yangu ni kushambulia mwanzo mwisho.
Yeah.
Lazima atakuwa ametengeneza mbinu sahihi ya namna gani ambavyo Simba ataenda kuzuia, na nafikiri wataanza kuzuia kuanzia eneo la mpinzani wao, sio kuzuia karibu na goli lao.
Sports Arena.